Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha al-mubarakun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu hapa Diamond Jubilee katika kongamano hili kwa mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya watu wengi kama hawa. Hii ni sharafu kubwa ninayomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuinipa hapa mbele yenu, na ninamuomba animakinishe kabisa niweze kuwafikishia ujumbe ambao nimewatayarishia. Ujumbe niliopewa kuwaletea unahusiana na imani, imani na amali. Ndugu Waislamu, imani katika maratibu za dini, imani ni martaba kubwa ya pili baada ya ihsani. Ni martaba kubwa sana katika dini yetu hii ya Kiislamu. Watu wengi wamezoea kwamba imani ni huruma. Unasikia mtu anamwambia mwenzake eti wewe huna imani, wewe hunionea hata imani bwana. Mtu ana matatizo humuonee imani. Imani sio maana ya huruma Waislamu. Imani tutaeleza maana yake katika lugha na katika istilahi hapa, alafu tutoe na maelezo insha Allah. Al-imanu lughatan, imani maana yake katika lugha huwa at-tasdiq, ni kusadikisha, ni kukubalisha. Ni kukubalisha, yani kuthibitisha. Kama vile Abu Bakar Siddiq aliitwa Siddiq kwa sababu alikuwa akiamini kila analolisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haulizi dalili wala haulizi nini, anaswadikisha tu. Kwa hiyo imani ni kusadikisha kilugha, li'annahu mushtaqu min fi'li amana, ni neno ambalo linatoka katika kitendo amana, kuamini. Fayuqalu ala sabili almithal, mfano wanasema fulanun amana bifikratin ay saddaqa biha waqtana'a biha, fulani ameamini fikra fulani, bimaana ameisadikisha na amekinaika na fikra hiyo. Iqtina'an nabi'a min qalbihi, kukinaika kwenyewe kunatoka rohoni, sio kinaika kwa kiujanja ujanja wala kimchezo mchezo. Amma fil istilah, amma katika maana ya sharia ya Kiislamu neno imani, fahuwa i'tiqadu alqalbi aljazima billahi ta'ala wa tasdiqu birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Katika istilahi ya Kiislamu, imani ni kuwa na itikadi moyoni bila kulazimishwa, itikadi moyoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na ndio mweza wa kila kitu, na yeye ndiye mwenye kuumba na ndio mwenye kuendesha kila kitu hapa duniani. Fi rububiyatihi, yeye ndio mlezi, ndio muumbaji, ndio mwenye kutoa riziki, ndio mwenye vitendo vyake vyote ni yeye mwenyewe anavifanya, saidizani na yeyote yule.
Wal uluhiyatihi wa uluhiyatihi, na ibada zake. Ibada zote zinafanywa kwa ajili yake, hazifanywi kwa ajili ya mtu mwingine. Ibada zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake bila kuwa na mshirika, na kuamini vile vile majina yake na sifa zake. Wanutqu bil lisani, alafu hiyo imani inatamkwa kwa ulimi. Wal amalu bil jawarihi wal arkan hatta tura atharuhu fi suluki al insan. Hiyo imani baada ya kuwa nayo rohoni haionekani, lakini inaonekana kwenye vitendo. Vitendo ndivyo vinavyothibitisha kwamba huyu mtu kweli ni muumini. Vitendo, yani amali za viungo vya mwili wake, mpaka pale athari za hiyo imani zinaonekana hata kwenye suluki zake, kwenye tabia zake na mwenendo wake. Hapo ndo unasema kwamba fulani kweli ni muumini. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Asr, anaanza kwa kiapo, wala a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr. Mwenyezi Mungu anaiapa zama au wakati. Baadhi wanasema ameiapa swala ya al-asri, lakini kinachojulikana hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu ameuapa wakati, na huu ni ushahidi kwamba wakati ni kitu chenye heshima kubwa katika Uislamu. Kitu time ni kitu hata Mwenyezi Mungu alikiheshimu sana akakiapia. Na hakuna kitu hata kimoja katika alivyoviapa Mwenyezi Mungu ambacho hakina thamani, vyote vina thamani kubwa. Basi hapa panatuonyesha kwamba kuapa wakati au zama ni dalili kwamba wakati ni kitu chenye heshima kubwa sana kuwa Mwenyezi Mungu amekiapia. Walillahi an yaqsima bima shaa min makhluqatihi amma almakhluqi fala yajuzu lahum an yaqsima bighairi llahi. Na Mwenyezi Mungu anao uwezo na haki ya kukiapa anachokitaka katika viumbe vyake, ama viumbe wao hawana ruhusa kuapa siye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawana ruhusa ya kuapa kama anavyoapa Mwenyezi Mungu. Wao wanamwapa Mwenyezi Mungu peke yake, hawaruhusi kuapa kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Hapa ninakumbusha wanaoapa wallahi wa rasuli, wallahi alafu wa rasuli, wanafanya makosa Waislamu. Kumwapa Mtume Muhammad haifai, kumwapa Mtume Muhammad ni shirki. Anaapa Mwenyezi Mungu peke yake, hakiapu kitu kingine wala mtu mwingine. Hata akiwa ni mtu tunayemheshimu na tunayempenda, haturuhusiwi kumwapa. Sisi kazi yetu ni kumwapa Mwenyezi Mungu ta'dhiman lahu. Lakini Mwenyezi Mungu ana khiari ya kukiapa anachokitaka chochote katika viumbe vyake, na mara nyingi huwa anakiapia kitu chenye heshima na kitu chenye thamani. Jawabul qasam hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema innal insana lafi khusrin, hakika jinsi ya binadamu, jinsi ya mtu iko katika hasara kubwa Waislamu. Lakini aya haikuishia hapo, aya haikukomea hapo, iliendelea pakaja istithnai illa alladhina amanu wa amilu salihat. Baada ya kwamba kila binadamu yuko katika hasara, lakini kulikuja istithnai kwamba isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema, wakatenda matendo mazuri. Sio kuamini tu, hapana, ni kuamini alafu matokeo ya kuamini yakawa kutenda vitendo vizuri. Naam, kama ili kongamano ni katika vitendo vizuri Waislamu. Takbir. Ila alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafuatisha imani yao vitendo vizuri. Watawasaw bil haqi, wakahusiana kuwa wakweli na kusema haki. Watawasaw bisabri, na wakahusiana kuwa na subira, kuwa na uvumilivu. Kwa hiyo imani Waislamu ni kitu kilichomo rohoni alafu kinathibiti kwa vitendo. Ni kitu kinathibiti kwa vitendo. Vitendo ndio vinathibitisha kwamba mtu kweli huyu ni muumini, vitendo vyake vizuri. Waqala ta'ala qala al-a'rabu amanna, Waarabu mabedui, Waarabu wa vijijini Walikuwa wakitangaza kuwa wameamini kabisa, wamefika kwenye upeo wa juu sana wa imani. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, hamkuamini bali mlisilimu. Kuna tofauti ya kuamini na kusilimu, ndugu Waislamu. Kuna tofauti ya kuamini na kusilimu. Semeni kwamba mlisilimu, lakini imani bado hamjaamini, mpaka pale mtakapokuwa na imani, mpaka pale imani itakapoingia rohoni mwenu ndo mtakuwa mmekuwa waumini. Suratu Hujurat aya 14. Hapa panatuonyesha kwamba imani ni vitendo. Vitendo ndio vinathibitisha kwamba mtu ana imani baada ya kukiri rohoni mwake na kutamka kwa ulimi kwamba ni muumini wa kweli. Naam, wal imanu akhassu min al-islam, na imani ni haswa katika Uislamu, yani sio am. Bimaana kila muumini ni Muislamu, lakini kila Muislamu si muumini. Hapa paeleweke vizuri ndugu Waislamu, kila muumini ni Muislamu, lakini kila Muislamu si muumini. Anaweza kuwa Muislamu lakini imani haijathibiti, haijatulia, haijaganda rohoni mwake, na inaganda kwa vitendo. Waislamu, al-imanu yazidu wa yankus, yazidu bitaa wa yankus bil ma'siyah. Al-imani akhassu min al-islam inda ahli sunna wal jamaa. Kwa mujibu wa imani ya ahli sunna wal jamaa, imani ni khaswa, bimaana imani, ukiwa na imani wewe ni Muislamu, na unaweza ukawa Muislamu siwe na imani, inawezekana. Waqala al-Imam Shafi'i rahimahullah, al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus. Imani ni kauli na vitendo, inazidi, yani inaongezeka, inapanda na inapungua. Kuna uwezekano wa kupandisha imani na kuna uwezekano wa kuteremka kwa imani kulingana na vitendo vya mja. Akifanya maasi imani inashuka, akifanya mambo ya toa imani inapanda. Hayo mambo yanabadilika badilika. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tuchunge sana imani zetu, tuchunge imani zetu, tutafutishe sababu ziwezekanazo zote za kupandisha imani yetu ili iwe kwenye daraja ya juu, na tukiona inashindikana basi tufanye kila tuwezavyo imani isipungue. Tukiona tunashindwa kuipandisha basi tufanye juhudi zote imani isitokee sababu ya kuipunguza hiyo imani, kwa sababu imani ni kitu kikubwa sana cha kuchunga na kulinda sana. Waqala al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi babu tafadhul ahli al-iman fi al-a'mal. Imam al-Bukhari alitoa mlango mzima unaozungumzia fadhila na ubora wa vitendo kwa muumini kuliko maneno. Tafadhul ahli al-iman fi al-a'mal, ubora wa ahlul iman, watu wa imani, ubora wao huonekana kwenye vitendo, kwenye matendo yao ndio ubora wao huonekana. Wa a'la maratibu din al-ihsani thumma al-imani thumma al-islam. Martaba za dini ni tatu Waislamu, inaanza ihsan, kisha iman, kisha Islam. Wa awsa maratibu din min nahiyati al-atba', alafu martaba yenye wafuasi wengi katika hizi maratibu tatu hizi, martaba yenye wafuasi wengi ni Islamu hapa Waislamu. Martaba yenye wafuasi wengi ni Islamu, manake Waislamu ni wengi lakini waumini ni wachache. Kwa hiyo martaba kubwa katika maratibu din, naam, shukran. Martaba kubwa katika maratibu dini ni al-ihsan, kisha imani, kisha Islam. Lakini yenye wafuasi wengi ni kuanzia nyuma, ni Islam kisha imani kisha ihsan. Naam.
Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, wa fi riwaya wa situna shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha an tariq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuthibitisha imani alisema kwamba imani ni vitu 70 na kitu zaidi, ni vitu 70 na zaidi. Bid'u ni idadi ambayo haitajwi kuanzia kwenye 2 mpaka 9. Bid'u wa 70, yani 70 na zaidi, bila kusema ni 73 au na 5 au na 7 au na ngapi. Na katika riwaya nyingine bid'un wa situna, yani ni 60 na zaidi. Imani ina vitu 70 na kitu au 60 na kitu. Daraja kuu ya imani ni la ilaha illa Allah, alafu ndogo ni kutoa maudhi katika njia, mfano kutoa misumari kwenye barabara, kutoa machupa yaliyovunjika yanaweza yakamkata mtu yakamuumiza, yani kutoa msaada fulani ili watu njiani wasidhurike. Hiyo ndio martaba ndogo katika imani. Haya yote ni mambo yanaonyesha kwamba imani ina mambo mengi sana. Naam. Waqala Hasan al-Basri rahimahullah, na Hasan al-Basri Mungu amrehemu, huyu alikuwa min kibari tabi'ina wa Islam, huyu alikuwa min kibari tabi'ina, tena alimu mkubwa katika huu umma wa Islam. Tena kalamu kana kalamu yuhtaju bihi, maneno yake yalikuwa akitolewa hata dalili kwa uzito wake na hikima zake na ilmu zake. Hasan al-Basri ambaye alizaliwa katika nyumba ya Mtume Muhammad kwa mkewe Ummu Salama. Alizaliwa mwaka 21 Hijria, kusema baada ya mwaka 11 kuanzia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasan al-Basri anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitanahi walakin shay'in waqara fil qalb wasaddaqahu al-amal. Wasaddaqahu al-amal. Imani, ndugu Waislamu, sio kutamani laiti ningekuwa na imani, eh? Lakini hivi mimi si mtu wa imani kweli? Hivi mimi si imani sio kutamani wala sio kujifananisha na imani wala kujipa mapambo ya kiimani, sio kutegemea mapambo ya kiimani alafu uone ujidai kwamba una imani. Imani ni kitu kimekaa rohoni, kimeganda rohoni, alafu na kikaswadikishwa na vitendo. Vitendo vikawa ndio ushahidi wa kuwa huyu mtu kweli ni muumini. Naam. Tafasili ya usulul imani hapa, ndugu Waislamu, wala aqida ni hadithu Jibril ambayo inaitwa Ummu Sunna. Hadithu Jibril ambayo wanachuoni waliita Ummu Sunna, kama vile Suratul Fatiha inajulikana kwamba ni Ummul Kitab, Ummul Quran, basi Ummu Sunna vile vile ni hii hadithi ya Jibril alipomjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na maswahaba zake, alafu akakaa mbele yake, akapiga magoti chini, akakutanisha na ya Mtume, akamshika mapajani, akamwambia Mtume, nambie katika Uislamu, nambie, nieleze katika imani, eleze katika ihsan. Hayo yote Mtume alienda anampa majibu kama tutakavyoyaona hapa. Lamma jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam fi hay'ati lisan. Hapa malaika Jibril alikuja katika haia ya binadamu, alikuja katika umbo la kibinadamu, alikuja katika umbo la kibinadamu. Na malaika uwezo huo alikuwa anao, aliupewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuja katika sura ya binadamu. Anapokuja kuzungumza na binadamu huwa anakuja kwa sura ya binadamu. Naam. Maswahaba hawakujua ni nani huyu ambaye anakuja na maguo meupe, nywele nyeusi, haonyeshi hata alama za kwamba ana uchovu wa safari wala uchafu uchafu wa safari, haonekani kwamba ametembea mwendo mrefu, hawamjui wote, walistaajabu kumuona huyo mtu anamuuliza Mtume maswali. Na inasemekana alikuja kwa sura ya sahaba anaitwa Dihya al-Kalbi.
Dihya al-Kalbi, wa kana min ajmali al-arab, alikuwa ni mzuri sana, alikuwa na sura ya urembo sana Dihya al-Kalbi. Malaika Jibril alikuja kwa sura yake. Naam. Sasa tunaingia kwenye usuli za imani hapa, bitafsili kwa mujibu wa hadithi Jibril alayhi salam alipomuuliza fa akhbirni anil iman, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama al iman an tu'minu billahi, an tu'mina billahi. Imani kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'tiqad bi anna Allah khaliq, hii ni sharhi lakini si maneno ya Jibril wala ya Mtume. I'tiqad bi anna Allah khaliq ma'bud bihaqqi, kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ndio muumba na ndio mwenye kustahili ibada zote. Lahul asma'u wasifati taliqu bijalalihi, majina yote na sifa zake ni zake yeye mwenyewe, zinalingana na ukubwa wake na heshima yake na ukamilifu wake. Wala yushbihu almakhluqat, na hafanani na chochote katika viumbe, kwa ushahidi wa aya laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Surati Shura aya 11. Aslu ya pili katika usuli za imani hapa, wa malaikatihi, an tu'mina bi malaikati llahi ta'ala, kuamini wa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni viumbe makhlukati minan nur, malaika walioumbwa kutokana na nur, litanfidhi awamiri llahi la narahum, malaika waliumbwa ili waje watekeleze na watie vitendoni amri za Mwenyezi Mungu na maamrisho yake yote, na hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale anayoamrisha. Kazi yao tu ni kufanya anayoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hao malaika hatuwaoni, lakini lazima kuwaamini. Kama imani hii huna ndugu Muislamu, basi huna imani, lazima kuwaamini. Na ikumbukwe kuwa sisi tunaamini bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata, wale wanaoamini bila kuona. Sio kama ndugu zetu wa upande wa pili, wao wanasema kusadiki kwa Tomasi ni kujionea. Sisi tunaamini bilghaibi Waislamu, na ndio imani ya kweli, sio kuamini mpaka kila kitu uone. Kuna vitu vingi vinaaminika bila kuonekana. Tunaamini umeme lakini hatuuoni, na vitu vingi sana tunaviamini hatuvioni. Sikwambie sasa mambo ya imani, mambo ya itikadi, lazima kuwaamini wa malaika pamoja na kwamba hatuwaoni. Ni viumbe waliumbwa katika nuru, katika mwangaza. Kazi yao ni kumtii Mwenyezi Mungu peke yake, hawana kazi nyingine, na hawamuasi kamwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawamuasi Mwenyezi Mungu, kazi yao ni kutekeleza alichowaamrisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Asli ya tatu hapa, ndugu Waislamu, wa kutubihi, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vya Mwenyezi Mungu sisi ni matlubuna kuviamini, tunaamrishwa tuviamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyote, kuanzia Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani ambayo ilikuja kuvinasiki. Tena Muislamu mwenye imani ya kweli lazima aamini hivi vitabu kuwa viliteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zaburi ilimteremkia Nabii Daud, Taurati ikamteremkia Nabii Musa alayhi salam, na Injili ikamteremkia Nabii Isa ambaye ndio Yesu, alafu Qur'ani ikamteremkia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hii Qur'ani ikaja kuwa nasikhi ya hivi vitabu vilivyotangulia vyote. Ina maana Qur'ani imejumuisha hivi vitabu vyote, hukumu zote ikazibeba yenyewe. Haiwezekani kuviamini hivi vitabu bila kuiamini Qur'ani ambayo ilikuja kuvinasiki hivi vitabu vyote. Na jambo lingine ni kwamba sisi Waislamu tuna insafu, dini yetu ni insafu, tunaamini vitabu vya wenzetu, lakini wenzetu hawakiri vitabu vyetu na mitume yetu, mtume wetu hawamwamini. Lakini sisi kwa sababu tuna insafu na dini yetu ni ya kweli, tunaamini mitume waliotangulia kabla ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na vitabu vyao tunaviamini, licha ya kwamba watu walikuja wakavifanyia khiana, wakavifanyia Tahrifu, wakabadili baadhi ya maneno ndani yake. Naam, lazima kuamini vitabu. Ukikikanusha kitabu kimoja basi wewe si muumini, wewe si Muislamu, unakuwa umekufuru. Lazima vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote kuviamini kuwa ni vitabu viliteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa mitume wake. Naam. Na aslu ya nne ni kuamini wa rusulihi, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Nabii Adam au kuanzia Nabii Nuh mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, kuanzia Nabii Nuh mpaka mtume ambaye alifunga listi ya nini ya mitume wote hao. Sisi Waislamu tunalazimika kuwaamini. Ukimpinga mtume mmoja hapo, wewe si Muislamu tena. Lazima kuwaamini mitume wote. Awaluhum Nuh wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunawajibika kuwaamini mitume wote. Hii ni katika asli ya nne katika usuli za imani. Mitume wote sisi tunawaamini, lakini wengine ni Yesu tu peke yake. Wengine wanaamini mtume mmoja tu, wengine hawawaamini, ndugu Waislamu. Lakini sisi kufuatana na dini yetu kwani ya ukweli na ni ya insafu, mitume wa zamani wote tunawakubali, mitume wa Bani Israeli wote tunawakubali na tunawaheshimu na tunawapenda, lakini wengine ni mmoja tu anayemzungumza, tena na wanamzungumza kwa ghuluu mpaka wanamuita jina la Mungu, wanamuita Mungu. Yaani wanadai kwamba wanampenda sana alafu wanamuita Mungu, lakini sisi tunakiri kuwa ni mtume wa Mungu kwa Bani Israeli. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwa mtume wa mwisho. Akaja kuwa mtume wa mwisho wa mitume, ndugu Waislamu. Na kuna hawa mitume wako ambao ni nabii peke yake, na kuna wengine ni nabii tena rasul. Na tofauti ya nabii na rasul labda ni vizuri kuizungumza vile vile hapa Waislamu. An-nabii huwa alladhi yuha ilayhi wa lam yu'mar bitabligh, bainama ar-rasul huwa alladhi uhiya ilayhi wa umira bitabligh. Nabii ni mtu yeyote aliyepata wahi, hata kiipata dakika moja, hata kipata wahi ya Mwenyezi Mungu dakika moja tu, alafu wahi kakatika, huyo anapata cheo cha unabii. Lakini rasul ni yule aliyepewa wahi na akaamrisha kwenda kufundisha, akaamrisha kwenda kutangaza dini, kufanya da'wa. Huyo ni nabii na ni rasul. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad alikuwa nabii na akawa rasul, bimaana kwamba kila rasuli ni nabii, lakini kila nabii si rasuli. Naam. Tunakwenda kwenye asli ya tano, ndugu Waislamu. Asli ya tano ni kuamini yaumul akhir, siku ya malipo. Ni kuamini siku ya kiyama, ndugu Waislamu, kwamba kiyama kipo bila shaka. Kuna siku ya mwisho ambayo tutasimamishwa mbele ya Muumba wetu, tuhukumiwe kwa matendo yetu. Yaumul qiyama, ndugu Waislamu, hakuna siku baada ya hiyo. Yaumul qiyama lazima kila Muislamu aiamini kuwa ni siku ya mwisho na ni siku ya malipo. Yaumul jaza, yaumuddin. Muislamu asiyeamini siku ya kiyama, ndugu Waislamu, anakuwa ana upungufu katika imani yake, anakuwa imani yake ina kasoro. Na hiki kiyama, ndugu Waislamu, viama ni viwili, kuna kiyama kidogo na kiyama kikubwa. Kiyama kidogo ni pale mtu mwanadamu anapotokwa roho, anapopoteza uhai wa duniani, anakuwa amefikiwa na kiyama kidogo. Hicho kiyama nacho lazima tukiamini kuwa kipo, na hicho kiyama kidogo ambacho ni kifo ndio yaqini Waislamu. Hata atahu yaqin. Yaqini, hiki kifo nacho ni kiyama kidogo, ni kiyama tusughura, na kukubali mambo yanayoendana na hicho kiyama na adhabu za kaburi kuzikubali, na naimu za kaburini vile vile Muislamu lazima aziamini. Kama huziamini basi wewe labda ni Mu'tazila au ni mtu mwingine au ni Kadaria, sijui. Muislamu wa kweli ambaye anafata Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadi kwa ufahamu na uelewa wa salafil umma, maswahaba na matabiina na maimam, Huyu lazima aamini siku ya Kiyama, ndugu Waislamu, na aamini naim za kaburini, na aamini adhabu za kaburini. Bila kuamini hivyo atakuwa ana kasoro katika imani yake. Na kuamini kwamba siku ya malipo kila mtu ataulizwa alichokifanya hapa duniani, kila mtu ataulizwa umri wake, kila mtu ataulizwa, dhulma zote zitawekwa hadharani, ndugu Waislamu. Na kitakachohukumiwa mwanzo kabisa ni damu, ndugu Waislamu. Dhulma za kumwaga damu, watu waliomwaga damu za wenzao siku hiyo wataulizwa. Tukienda hata kiakili, ndugu Waislamu, kiakili tu, kiakili unaweza kujifikiri kweli mtu auwe watu 100, mtu awaue watu 100, alafu akisha kufa ageuke mchanga tu, mambo yaishie hapo, hakuna yatakayoendelea mbele. Alafu na mtu mwingine awasaidie mayatima, afanye mambo mema, ajenge mashule, awasomeshe watoto, afanye nini, alafu siku atakufa afe tu ageuke mchanga, mambo yaishie hapo? Haiwezekani. Lazima kuna siku yule aliyefanya mema atalipwa na kuna siku yule aliyefanya mabaya ataadhibiwa. Haiwezekani hatima yao iwe kugeuka mchanga tu, haiwezekani. Lazima kuna siku watahesabiwa, na hiyo siku ni yaumul qiyama. Kwa sababu ikiwa ni kufa tu mtu akageuka udongo, basi kutakuwa kuna dhulma hapo, na haiwezekani Mwenyezi Mungu adhulumu. Ikiwa mtu mwema na mtu mwovu atageuka udongo alafu mambo yaishie hapo, itakuwa ni dhulma kubwa sana hiyo, Waislamu, haiwezekani. Lazima kuna siku watu watasimamishwa mbele ya Mola wao, aliyeua watu, aliyefanya ubaya aadhibiwe mbele ya watu hadharani, na aliyefanya mema alipwe mbele ya watu hadharani. Lazima kuiamini yaumul akhir, yaumul qiyama, na ni yaumul hisab. Naam. Kwa kumalizia, tunaingia katika asli ya sita na ndio ya mwisho, wa an tu'minu biqadari khairihi wa sharrihi. Bahati mbaya dakika zimeniishia, lakini hapa nilikuwa napenda nitoe sherehe kidogo, lakini nitakatakata kidogo, nitavunja vunja kidogo sherehe. Na kuiamini qadari, ndugu Waislamu, khairihi wa sharrihi. Muislamu lazima aamini kuwa shari, kitu kinachomfurahisha na kitu kinachomuudhi, vyote ni makdura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini biakhdhi bil asbab, lazima hiki kitu kiambatane na sababu. Sio shari imetokea pasina sababu au khairi imetokea pasina sababu. Lazima akhdhi bil asbab. Khairi na shari vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna asbabu zinazosababisha hivi vitu vitokee. Na kadari hujulikana baada ya tukio, haijulikani kabla, kwa sababu kuna watu wanasema eti Mungu amepanga nisisali, kwa hiyo hakuna haja nisali. Mungu siku atanijalia nitasali. Mungu amepanga katika kadari kwa sisali, siku atanijalia kama nyinyi na mimi nitasali. Kadari hauwezi ukaijua kabla ya tukio. Kadari hujulikana baadaye. Wewe faa juhudi ya kusali, alafu mwisho fi akhiri almataf tutajua kuwa kweli kadari ilipangwa kuwa haukusali au ilipangwa kuwa unasali. Kwa hiyo si vizuri itikalu kwenye kadari, labda kwenye maswaibu peke yake ndio mtu anakabidhi mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa shari na kheri vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kheri vile vile inaweza kageuka mtihani, na shari vile vile inaweza kageuka kheri baadaye kwa hikima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza kabadili kheri kageuka shari, na anaweza kabadili shari kageuka kheri. Kwa hiyo Muislamu lazima uamini haya mambo yote, na shari na kheri kuwa vyote ni Mwenyezi Mungu anakuwa amesaini. Bila saini ya Mwenyezi Mungu haiwezekani haya mambo yatokee. Basi kwa kulingana na muda naona nisimamie hapa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.